Wamewakosoa wanaopinga mazungumzo yanayoendelea baina ya Azimio na Kenya Kwanza wakisema yanayoendelea baina ya Azimio na Kenya Kwanza wakisema sharti taifa liwe na amani. Mwenyekiti wa kamati ya pamoja mazungumzo ya kitaifa ya Azimio Kalonzo Musyoka na mwenzake Eugene Wamalwa walisema hayo wakizungumza kwenye hafla ya kuidhinishwa kwa jimbo jipya la kanisa Katoliki la Wote, kaunti ya Makueni. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior na gavana wa Embu Cecily Mbarire, Julius Malombe wa Kitui pamoja na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu.
I'm not afraid of any people challenge these things. I want to see actually which Kenyan does not want Kenyans to live together.
Unajua ya kwamba kuna wale wanapinga the dialogue at Bomas. There are even those who have gone to court to challenge it. There are those who have stood on political platforms, including those in government, who are opposing these talks. So we want to ask you ya kwamba tukiombea jimbo mpya la Wote ili liweze kufanikiwa, muendelee kuombea the dialogue at Bomas tuweze kufanikiwa, tulete nchi yetu pamoja.
This country needs fixing by the church, by all of us. And if it is a country under the rule of law, but above all under God, then it behoves all of us to live together peaceably.